Mtazamaji na msikilizaji, ni channel yako ya Bruno Kisubi, subscribe na kucomment. Ni kwamba zipo ngoma tofauti au makundi tofauti ambayo tumekwenda kuyashuhudia ndani ya mwaka 2021, 2022, na makundi yale ghafla yakadidimia kabisa. Ina maana kukatokea mgawanyiko mkubwa. Ni kwamba kundi zaidi ya kundi yalijitokeza na yakashika nafasi, lakini wasanii walipoingia katika mgawanyiko ule wa kujiondoa katika makundi yale, wengi wamepotea, ila amebaki mmoja pekee ambaye kazalishwa na katengenezwa na mkongwe wa mziki, anaitwa Baba wa Rumba Taratibu, mwenye mashairi makubwa zaidi ya waimbaji wote kwa sasa. Anaitwa nani? Anaitwa Striker. Kama ushamfahamu Striker ni nani, huyu kijana wake ni Fighter. Fighter amekuwa mzuri toka atoke katika kujengwa katika kundi la Striker, moja kwa moja yeye ndiye amekuwa na mvuto wa hali ya juu zaidi ya waimbaji wote ambao wameshajiengua. Tumekwenda kuwaona waimbaji wakubwa sana ambao wamefanya mazuri wakiwa kwenye kundi, lakini moja kwa moja anapotoka kwenye kundi basi anatoweka. Nikikutajia moja kwa moja utaangalia hata waimbaji wakubwa ambao tunawajua sisi wametoka, akiwepo WCB alivyotoka moja kwa moja hakufanya vizuri. Na wengine wametoka kwenye King Music kuingia kwenye kundi la Konde Gang, moja kwa moja iliwashusha thamani. Lakini hii kwa Fighter, yeye amejidhihirisha kwamba yeye ni bora. Siri Nje ni ngoma mpya ambayo ameitoa nje ya kundi baada ya yeye kushika management yake yeye mwenyewe. Ngoma imetrend kuliko maelezo, imetrend nje hadi kimataifa, ngoma imezidi kufanya vizuri. Kaonyesha kwamba yeye bado ana uwezo, lakini ameonyesha kwamba vile vile amefuata nyayo za mwalimu. Unajua mwalimu siku zote ni mwalimu, na ukiwa mtulivu katika kundi, huna mambo mengi, unafuata kila anachokifanya mwalimu, na wewe moja kwa moja utafikia kufanya makubwa. Hii trending imeonyesha kwamba huyu ni bora katika wale wote ambao walikwenda kujiunga kupitia makundi yao, na huyu ameonyesha kwamba mimi ni mtu ambaye ninaujua mziki. Huenda ukawa unatumika music kupitia nguvu za watu wengine, ukijitoa hujawa bora. Lakini wapo ambao walitumia focus tukawakubali na wakakubalika, mashabiki wakamiminika kupitia wao, lakini ghafla anapojiondoa na anapotea mazima. Bado Fighter anazidi kufanya vizuri, na Fighter anakwenda kuwa trending namba 1 ndani ya 2022 kwa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 huu ambao tuko nao. Fighter bado ni bora, anazidi kufanya vizuri. Bana, subscribe channel hii na